Kwa jina naitwa Mhandisi Simon Shinshi, ni mkurugenzi wa kampuni ya SML Laboratories. Hizi ni maabara za upimaji wa sampuli za madini. Tupo hapa kwenye banda la maonesho kwenye mkutano wa madini hapa ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Conference Center. Kupitia mkutano huu, kwanza tumepata fursa ya kukutana na wadau wetu, kusikiliza changamoto zao na kutafuta namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini pia huu mkutano umewakutanisha watu wote, kada zote, kuanzia wachimbaji, watu wa huduma, na pia huu mkutano umetoa yale majibu ya maswali ambayo watu wengi wako wanalalamika, yeye wa Tanzania hakuna mtaji, hakuna teknolojia, kwa sababu hapa tumehusisha pia taasisi za kibenki, tumehusisha, huu mkutano umehusisha wawekezaji wa nje, wa nchi zinazotuzunguka na wa nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo wadau wa hapa waliofanikiwa kuhudhuria huu mkutano wamekutana na wadau wote. Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi matokeo ya mkutano huu yataonekana kupitia ile fursa ambazo wameweza kuzivuna kwenye huu mkutano. Mwaka 2017 serikali iliamua kubadilisha sheria ya madini ili imwezeshe Mtanzania kuweze kumiliki rasilimali ya madini. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa hivi madini kwanza primary ni mali ya Watanzania. Basi baada kwenye ile sheria inaelekeza namna gani Watanzania wananufaika na madini. Kwa mfano serikali kwenye migodi mikubwa ile asilimia 16 inabaki kwa mali ya serikali na asilimia zinazobaki zinabaki za mwekezaji. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana baada ya mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017. Pia serikali iliamua kuunda masoko ya madini, hususan masoko ya dhahabu. Kwa hiyo yale masoko yameweza kusaidia sana wachimbaji wale wanaofanya shughuli za madini kuchimba na kujua kabisa kwamba wataenda kuuza wapi madini. Serikali imetoa fursa hadi kwa wale wananchi wa kawaida kabisa vijijini, wanaweza sasa kufanya kazi zao za uchimbaji wa madini bila kuwa na bugudha wala nini. Kwa hiyo tunawakaribisha, na pia na waasa wale ambao wana wasiwasi kwamba hii biashara ya madini ni biashara ambayo haina uhakika au ni biashara ambayo haina uaminifu. Hapana, sasa hivi sisi tuna maabara ambayo itakupa garantia ya kwamba unaweza kufanya kazi zako kwa faida. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kabisa, watuone sisi ambao ni wataalamu. Pia tumebarikiwa kuwa na dhahabu, madini mengi hapa nchini, hususan dhahabu karibu karibu kila mkoa. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wote, lakini natoa rai kwamba kabla ya kuanza kuchimba, kabla ya kuweka mtaji wako, ni vizuri kufuatilia taarifa za kijiolojia, pia kuhusisha wataalamu pamoja na taarifa za kijiolojia ambazo sasa unaenda maabara, kuja maabara kwetu na kupata uhakika kabisa kwamba kitu gani kipo ardhini na kipo kwa thamani ipi. Kwa hiyo nawaasa sana mtumie taarifa za kitaalamu. Tuna changamoto chache kama vile upatikanaji wa vifaa, pia ukosekanaji wa taarifa za kijiolojia kwa wachimbaji ili waweze kuchimba maeneo ambayo yanahusika kabisa yataletea faida. Lakini pia serikali inaweza kutoa shukrani kwa Rais Mama Samia, alitoa mwongozo kwamba kwa sasa hivi yale maeneo ambayo yalikuwa yachimbwi anataka yachimbwe, hata yale maeneo ambayo yalikuwa ni hifadhi ya misitu au mbuga za wanyama, kuwe na utaratibu wa kuchimba yale madini lakini bila kuathiri mazingira. Kwa hiyo kupitia hiyo kauli ya Mama Samia imewezesha kuwa na maeneo mengi ya kufanya shughuli za uchimbaji hasa kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunashukuru sana Rais kwa kuliona hilo na kuona kabisa kwamba Watanzania sasa wanatakiwa wanufaike na hizi rasilimali za madini.